Mtaa unaoishi unahisi kama umekataliwa, sababu sio wale, iko kwako. Wale wana shida, wewe una shida. Haleluya kanisa. Wale hawana shida, wewe ndio una shida. Liko jambo kwako limekuwa kikwazo mbele za Bwana, lakini Yesu mkomo ni mwingi wa rehema, na leo akusaidie. Nasema leo akusaidie ili upate kuinuliwa. Yesu wa mkomo leo akusaidie, hiyo minyororo ikatike, ili na wewe ubarikiwe.
Mstari wa 18, Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Fungua semi.
Eh?
Bwana ndiye mwenye haki nukta mkato.
Eh?
Maana nimeiasi amri yake nukta mkato.
Eh?
Sikieni mkato.
Eh?
Na wasii mkato.
Eh?
Enyi watu wote mkato.
Eh?
Mkayatazame majonzi yangu nukta mkato.
Eh?
Wasichana wangu na wavulana wangu wamechukuliwa mateka nukta funga semi.
Eh?
Mara zote tambua kuwa Mungu wetu ni wa haki mkato.
Unasikia?
Unapokosea kuna madhara yake kutokana na sheria ya Bwana mkato.
Umeona?
Unasumbuliwa na uasi wa familia na ukoo.
Unaona?
Wengi wamefungwa kwa sababu ya dhambi ya kale sana mkato.
Unaona?
Uwe mwepesi kufuatilia kujua chanzo cha kifungo chako nukta. Kuna uhalali gani? Mbona tumbo limefungwa hakuna uzao? Kiulizo.
Jiulize.
Usijihesabie haki muda wote nukta.
Ndio.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 20. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Fungua semi.
Eh?
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani mkato, ambaye afanya mema mkato asifanye dhambi nukta.
Ndio. Eh? Eh?
Funga semi.
Twende.
Mchawi yoyote ili akutupie magonjwa anaangalia penye mlango wa uhalali kukutesa kwenye gereza.
Eh? Na mlango wa uhalali,
Amen.
angalia matendo yako.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Angalia tabia yako. Kwa hiyo tunaambiwa Mungu wetu ni wa haki na hukumu hutoa hukumu kwa haki. Mangapi uliyoyafanya yako kinyume na mapenzi ya Yesu? Hata jana ulikosea mume wako kwa tabia uliyoifanya. Hapo utasema amen, ndio zenu hizo. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kumbuka chanzo cha mateso yako. Je, ukoo wenu ni waabudu mizimu? Wamemwasi Mungu wa kweli, wamemwasi Jesus yao, wanaenda kinyume na mapenzi ya Jesus yao. Sasa wengi wengine wanateseka.